Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amefunguka sasa na kusema kwamba sasa yeye yuko tayari kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga iwapo atawania kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kuwania tena urais, basi ataweza kupigiwa kura na wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba Raila Amolo Odinga kuna uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, na kwa hivyo iwapo Raila Amolo Odinga angekubali kuweza kutangaza tu kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, basi wao kama wakazi wa eneo la Mlima Kenya wataweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga. Hayo yanajiri wakati ambapo tunajua vizuri kwamba Rigathi Gachagua ni mojawapo ya viongozi ambao walichangia pakubwa Raila Amolo Odinga kushindwa kuteuliwa kama rais mwaka wa 2022, wakati ambapo yeye alikuwa anamuunga mkono Rais William Ruto. Na wakati huo huo ni kwamba Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba sasa wengi walikuwa wanafikiria kwamba yeye ataweza kuenda nyumbani ama baada ya kuweza kufanyiwa impeachment angeweza kupotea mara moja na kusahaulika kabisa, lakini jambo la kusikitisha na jambo la kushangaza ni kwamba bado Rigathi Gachagua anaendelea kuvuma eneo la Mlima Kenya na wabunge wote wamemfuata yeye, na kwa hivyo anasema kwamba sasa iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais, basi wakazi wa eneo la Mlima Kenya wataweza kumuunga mkono Raila Odinga. Kwa maoni yako mtazamaji, unafikiria kwamba je, Raila Amolo Odinga akiamua kuwania urais, je, ni ukweli kwamba Mount Kenya itaweza kumpigia kura, ambapo Gachagua anasema kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kupita asubuhi na mapema?